Karibu sana katika sehemu ya 39 ya simulizi yetu nzuri itwayo Yasinta Waniliza. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Lovi Pius Kajigoo anayepatikana kwa simu nambari 0757 238304 na kusimuliwa kwako na mimi Felix Mwenda. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment wanaopatikana kwa simu nambari 0712 505163. Lakini pia unaweza kuipata simulizi hii na nyinginezo nyingi zinazoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel zetu za Simulizi Mix pamoja na ile Simulizi Mix 5 in 1. Na pia usisahau kabisa kabisa kutufollow katika Instagram page yetu ya Simulizi Mix. Asante sana kwa komenti zako ambazo naendelea kuweka katika YouTube channel yetu kwa kufurahia stori zetu mbalimbali ambazo ziko hapa. Naiona komenti yako Zubeda Yunus, naiona komenti yako pia Happy Kipea, naiona komenti yako Zainabu Tanzania, naiona komenti yako pia Bahati, naiona komenti yako pia Salima Kulua, naiona komenti yako pia Nancy Kesh, naiona komenti yako pia Crazy Hausa pamoja na wengine wengi sana kama Harima Halima, naiona pia komenti yako hapa. Asante sana pia kwa kuendelea kuacha komenti zenu kupitia YouTube kama Mpinga Mpinga, pia naiona komenti yako. Unaulizia mzimu uliorejea utarejea lini? Bwana, naomba nikujuze kwamba mzimu uliorejea tusubiri kama wiki mbili mbele hivi, kwa sababu majukumu yameingiliana. Kwa hivyo utaendelea mzimu uliorejea, bila shaka utakuja hapa kupitia Simulizi Mix. Asante sana pia Asma Hassan, naiona komenti yako pia hapa, Violet Liduke pia pamoja na Hasina pia naziona komenti zenu, na Bizuhura Seketo pia naiona komenti yako, na wengine wengi sana kama Furaha Nkurunzimana naiona komenti yako pia hapa. Asante sana sana, karibu sana katika sehemu hii ya 39. Kama nakumbuka tulisha pale ambapo Richard amekaa nje huku akiendelea kujiwazia, je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi ungana na mimi katika sehemu hii ya 39. Ilipotimia saa 9:30 za mchana, Richard aliingia ndani na kuchukua chakula ili aweze kukata njaa ambayo ilianza kumshambulia kwa fujo sana pasipo huruma. Hatimaye Yasinta alikuwa amefika nyumbani kwa yule Mwarabu, lakini ghafla tu yule Mwarabu alipigwa na butwaa chakali. Huwezi kuamini, alikinua kinywa kwa mshangao huku akiendelea kudua na kubung'aa. Sababu kubwa ilikuwa ni alivyomuona Yasinta akiwa amechoka, huku mashavuni yakitawaliwa na wingi wa machirizi ya machozi. Mwarabu yule alishangaa sana, huku akijiuliza mpenzi wake kapatwa na nini, mbona anaonekana mwenye mashaka sana. Ilikuwa yapata ni mida ya saa 2 kamili za usiku ambapo Yasinta alikuwa ameshamueleza yule Mwarabu kila ambacho kimemkuta pindi aliporejea nyumbani kwa Richard. Kiukweli Mwarabu yule alikasirika sana baada ya kusikia kwamba Yasinta kanusurika kutobolewa macho pamoja na kuchinjwa kabisa. Mwarabu yule akajivika uso uliokunja ukionyesha wazi kwamba kajawa na jaziba kubwa sana, mpaka zile ndevu zinazozunguka kidevu chake zikapoteza mvuto wake kabisa kwa jinsi ambavyo alikuwa amekasirika. Mwarabu yule alijiuliza maswali mengi sana, lakini hakupata majibu. Na wakati huo Yasinta alikuwa analia kwa uchungu sana, kana kwamba kaumizwa vibaya sana. Kumbe alikuwa anazidanganya hisia za Mwarabu huyo na kutaka aonekane kwamba Richard ni mtu mmoja mbaya sana. Siku zote za maisha ya hapa duniani huwezi kutambua ubaya wa mtu, lakini mpaka uwe naye karibu kwa muda mrefu ndipo unaweza kujua uzuri pamoja na ubaya wake. Pia roho mbaya haiangalii sura, haiangalii rangi, haiangalii kabila, hata taifa pia. Kuishi kwa amani na upendo ndiyo ngao ya kufikia ufalme wa mbinguni. Yasinta aliendelea kulia kinafiki huku akiwa amejilaza kifuani kwa yule Mwarabu. Aise, kweli wanawake wamebarikiwa vipaji sana vya kuigiza.
Sijui hata kwa nini huwa hawapewi tuzo za uigizaji bora. Yasinta alizidi kuongeza maneno matamu ambayo yaliweza kupenya vyema katika masikio ya Mwarabu yule na kuzivuta hisia zake katika hali ya utulivu kabisa. Anajiona yeye ndio amependwa zaidi na hakuna mwingine anayeweza kuchukua nafasi yake kwa yule Mwarabu. Kuna wakati huwa anajiuliza nini maana ya mapenzi? Mapenzi ni mdudu gani? Au mapenzi ni aina gani ya kilimo? Mara nyingi huwa naishia kukosa jibu na baki nikiwa nimejinamia kinyonge huku nikisubiria dunia itende miujiza. Kuna kipindi kigumu cha majonzi kinaweza kukutokea katika maisha yako ya mahusiano mpaka ukaona mapenzi na upendo wa kweli uko kwa wazazi tu, yani baba na mama. Yasinta sasa alifungua kinywa chake na kuanza kuzungumza. Nisikilize jamani, Mwarabu wangu, wewe ndiyo kila kitu kwangu, yani sihemi wala sipumui pasipo kukuona wewe. Najuta sana kwa nini hatukujuana mapema. Yani Richard ni mwanaume jina tu, ana sifa za kuitwa mwanaume. Tumekaa naye miaka mingi sana, lakini hatujawahi kupata hata mtoto mmoja. Nguvu zenyewe za kufanya aitwe mwanaume hana. Yasinta alicheka kidogo kwa dharau na kisha kaendelea. Yani nilikuwa naishi na mwanaume wa ajabu sana, haijawahi kutokea ulimwenguni kote. Kwa sababu mimi kama Yasinta ndiye nilikuwa natafuta pesa, yeye anabaki nyumbani akiwa amekaa tu. Lakini kwa huyu Mwarabu wangu najua nitapata pumziko la milele. Na yule Mwarabu alivyokuwa akipenda sifa, akawa anacheka tu na akijua anapendwa sana. Basi Yasinta kaendelea kuzungumza. Yani Mwarabu wangu huwezi kuamini, yule Richard anatoa harufu mbaya sana, hasa kinywani kwake. Yani usimsogelee kabisa, unaweza kujua labda kuna mzoga umefia ndani ya kinywa chake. Yani muda wote huwa ananuka uzee, na alibarikiwa sura mbaya na ndevu kama mtandio. Yani simpendi kabisa Richard, ana pua mbaya kama mita ya maji. Najuta sana kupoteza muda wangu kwa mwanaume asiyefaa kuitwa mwanaume. Yasinta alinyamaza kidogo, kisha wakatazamana na Mwarabu, wakaanza kucheka kwa dharau kabisa, wakimaanisha kwamba Richard hana chake tena. Basi Mwarabu yule akamkumbatia kwa ukaribu kabisa Yasinta, kisha Yasinta akazungumza. Dama kweli Mwarabu wangu na joto tamu sana, sio kama yule kipofu Richard asiyejitambua na lile umbo lake baya. Yani yupo kama zombi, mtu mwenye haoni. Sasa tawezaje kulishika umbo kubwa na zuri kama hili? Yasinta, mimi ngozi inateleza vizuri, hasa hili guu la bia, kama natokea Bukoba vile. Yani ninavyomchukia Richard, natamani afya hata sasa hivi, na kamwe sitoweza kuhudhuria mazishi yake, kinyago cha mpelule yule. Yani ningemjua anayehusika na kutoa roho za watu hapa duniani, ningempa pesa nyingi sana aanze na roho ya Richard kipofu yule, masikini wa kutupa yule, asiye na mbele wala nyuma, kichaa kweli yule. Yasinta akasimama huku akiwa amejifunga kanga moja, kisha akakatiza mbele ya yule Mwarabu ili aonyeshe umahiri wa jinsi yale makario yake yanavyotikisika kwa fujo ya hali ya juu kabisa. Mwarabu alibaki hoi asiamini kwamba ni mtu au jini limemtokea, maana sio kwa mtikisiko ule aliyokuwa nao Yasinta. Ilikuwa imetimia mida ya saa 5 za usiku ndipo Yasinta akamwambia yule Mwarabu, nataka usiku huu niende kwa Richard nikampe zawadi nzuri ambayo hatakuja kuisahau maishani mwake mpaka siku anafukiwa kaburini. Mwarabu alishangaa sana na kisha kauliza, ni zawadi gani hiyo? We nipe walinzi wako na silaha, mimi najua hiyo zawadi inayoenda kumpatia kipofu wangu huyo. Basi Mwarabu aliwaita walinzi wake kisha akawapa silaha za kutosha pamoja na gari, Basi Yasinta akawapa maelekezo huku yeye ndiyo akiwa kiongozi wa msafara. Walitumia kama dakika 20 hivi wakawa wamefika nyumbani kwa Richard. Alitangulia Yasinta akaugonga mlango, hakuna aliyefungua. Basi akawaambia walinzi wale wa ubomoe, kisha wakawa wameingia ndani huku akisikia sauti ya Richard ikisema, "Jamani, kwani mimi nimekosea nini mpaka mnivamie kwa kubomoa mlango wangu? Mbona sijaiba kitu cha mtu mimi?" Yasinta akajibu, "Tena utulie hivyo hivyo kipofu wewe. Mpuuzi kabisa wewe. Ni mwanaume jina tu, huna lolote. Sasa leo nataka niondoke na hizo sehemu zako zinazokufanya ujiite mwanaume ili nione jeuri yako sasa." Richard alijibu kwa uoga huku akiwa anatetemeka. Jamani, kumbe ni wewe Yasinta. Umekuja kufanya nini tena kwangu? Sitaki nikuone Yasinta. Toka. Toka haraka. Toka kabla sijachukua maamuzi magumu dhidi yako na nikaishia Segerea. Naam. Na huo ndio mwisho wa sehemu hii ya 42 ya simulizi yetu nzuri itwayo Yasinta Waniliza. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi usikose kuungana nami katika sehemu ijayo ya simulizi hii nzuri itwayo Yasinta Waniliza. Lakini pia kumbuka, mtunzi na mwandishi ni Bwana Luvi Pius Kajigo na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda. Asante sana sana, tukutane katika sehemu ijayo ndani ya Yasinta Waniliza.